Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Sisi kama wachezaji tuna madai yetu ambayo wao walituahidi kwamba kabla ya mazoezi ligi kuanza, kabla ya timu kujiunga na mazoezi, stahiki zenu mtakuwa mmeshamaliziwa kila kitu. Lakini tumeshangaa mazoezi yanaanza, hata stahiki zetu bado hazijamaliziwa. Sasa nikiwa kama mchezaji nawezaje kuanza mazoezi ikiwa stahiki zangu bado sijamaliziwa, na wachezaji wapya stahiki zao zote wamemaliziwa? Mimi mchezaji wa zamani stahiki zangu sijamaliziwa, nawezaje kujiunga na mazoezi?
Juma, lakini ni wiki ya pili sasa hujaripoti kambini, na wakati Yanga wenzako wako kule Morogoro. Hizi wiki mbili wewe utawalipa nini Yanga wakati hujaripoti mpaka sasa?
Swala la wiki mbili mimi kutokunilipa, kwa sababu katika makubaliano yetu, ukiangalia katika makubaliano yetu sisi mwanzo ilikuwa kwamba kabla mazoezi kuanza 76% kwamba ya kila mchezaji ambaye wa zamani kila kitu chake itakuwa kimeisha. Ina maana wao kauli yao ndio watakuwa wao kauli yao itakuwa kwa sababu mimi kutokufika kwangu mazoezini sio kwamba labda kwamba nina tatizo lolote, lakini tatizo wanalo wao.
Umeivunja.
Wao waliniahidi mimi kwamba tunafanya kitu fulani mpaka siku fulani kabla ya mazoezi kuanza tutakuwa tumemalizana na wewe Juma Abdul, lakini mpaka nafika hatua hiyo kwamba hawajamalizana na mimi, lakini wao wananiforce mimi kwamba niendelee kambini pasipokuwa kwamba kuna kitu chochote ambacho mimi wamenipatia kiasi kwamba cha kuweza kufanya mimi familia yangu iweze kukaa vizuri. Nawezaje kwenda kambini familia yangu mimi iko vizuri basi?
Na unadai ni signing fee ama ni mishahara?
Ningekuwa nadai mshahara sasa hizi ningekuwa niko kambini, lakini nadai sign fee yangu ya mwaka juzi. Leo hii wachezaji wapya wamekuja, wamesajiliwa, sign fee zao zote, kila kitu wamepewa, kila kitu kesh. Mimi mchezaji wa mwaka juzi sign fee yangu sijapewa hata robo. Nawezaje kwenda kambini?
Sasa Juma, ina maana sakata hili likiendelea huenda usicheze tena ndani ya Yanga na dirisha la usajili litakuwa limefungwa. Unaweza usicheze tena msimu huu mpaka dirisha dogo la usajili.
Of course kama watakuwa wamenifungia kwamba kiasi kwamba nisicheze ligi, of course naweza nisicheze ligi, lakini mimi stake zangu zitakuwa ziko pale pale. Nahitaji mimi stake zangu niweze kupatiwa ili niweze kufanya kazi, kwa sababu mimi sio mchezaji ambaye labda nimegoma kutokwenda kambini, lakini mimi nafuata zile stake zangu ambazo tulizokubaliana kwamba bwana kuna moja mbili tatu, ikifika siku fulani tutakuwa tumemalizana na wewe kila kitu chako, lakini mpaka imefika hatua hiyo kwamba hawajamalizana na mimi. Leo hii unaniambia niende kambini ikiwa najua kabisa kwamba kuna wenzangu hela imepatikana, kuna watu wamesajiliwa wapya, wamepewa hela zao zote. Mimi mchezaji ambaye tangia mwaka juzi nipo hapa nimepambana kwenye shida, lakini mpaka hivi leo sijapata stake zangu. Unategemea mimi naweza nikaenda kambini nikafanya kazi kwa pamoja, au ndio inatakiwa kwamba niende kambini baadaye ionekane kwamba Juma Abdul anachochea anaonekana kwamba analeta mgomo ili wachezaji wapya nao waonekane kabisa kwamba kuna utovu wa nidhamu?
Pamoja na haya yote Juma, ambayo misukosuko pamoja na msuguano ambao unaendelea sasa hivi, uko tayari kuendelea kuitumikia Yanga?
Of course kama mimi bado mchezaji wa Yanga, kwa sababu bado nina mkataba na Yanga, au sio bana? Siwezi kusema kwamba nimeondoka Yanga, au sio bana? Mimi kwa sababu bado nina mkataba na Yanga, wao Yanga kama Yanga ndio watakaamua kwamba bwana tunavunja mkataba na Juma Abdul, tunampa stake zake, basi hapo mimi ndo nitajua kwamba naweza nikaenda sehemu gani.
Wenzako wanajifua Juma, wanajifua kweli kweli kwa jinsi klipu zinavyoonekana na zile picha inaonekana programu ya mwalimu inaenda sawa. Wewe unafanya mazoezi yako binafsi ama umetulia mpaka sakata hili itakapoisha?
Mimi nikiwa kama mchezaji siwezi kukaa kwa kipindi hiki najua kabisa watu wako kwenye pre-season kwamba nikae tu kwamba niendelee kula shushu. Mimi nikiwa kama mchezaji lazima nijipange na lazima nifanye mazoezi yangu binafsi. Japokuwa katika mazoezi yako binafsi mchezaji itakuwa tofauti na mazoezi ambayo mwalimu anakusimamia, lakini mimi binafsi lazima nifanye mazoezi yangu binafsi ili kujenga fitness.
Juma, upinzani umekuwa ni mkubwa sana katika nafasi ya beki nambari 2. Tumemwona kijana Paul Godfrey ambaye alikuweka benchi msimu uliopita, lakini pia amesajiliwa Ali Ali ambaye inasemekana huko Morogoro anakuwa trend kuwa beki nambari 2 akitokea beki wakati alipokuwa anacheza KMC. Huoni kwamba ulikuwa ni wakati sahihi wa wewe kuweza kutrain na kurudisha nafasi yako kwenda kumwaga maji kama misimu iliyopita?
Of course bwana, kwamba mimi naweza nikakwambia kitu kimoja, au sio bwana? Maisha ya mpira siku zote vile ambavyo watu wao wenyewe wanavyoona. Kama wamemsajili Ali Ali kwa ajili ya kucheza fullback na Paul Godfrey, hakuna tatizo. Mimi nikiwa kama mchezaji ambaye najiamini, umeona, mimi sio mchezaji ambaye kwamba labda kwamba natetereka sana labda kutokuwa Yanga au kutokufanyaje. Mimi ni mchezaji ambaye najiamini na naamini uwezo wangu, au sio bwana? Kikubwa tu mimi bora nipate stake zangu, nikishapata stake zangu basi kila kitu kitakuwa kiko fresh. Na swala la kwamba Ali Ali kucheza fullback mbili, mimi kwangu hata alinitishi wala Paul Godfrey kucheza kuhakikishiwa namba katika kikosi cha kwanza, mimi kwangu alinisumbua kutokana na nini? Najua siku zote mwalimu yeye ndo anaamua mchezaji gani amtumie, mchezaji gani asimtumie, kutokana na mfumo ambao yeye anautumia. Lakini mimi naamini kabisa uwezo wangu bado naamini uko vizuri kuliko vile ambavyo watu wanavyotegemea.
U Live inakuweka karibu na michezo.
Wewe kunani pia?
Ni nani zangu tu, nani zangu tu ambazo na ni Yanga ambao hawajani nani bado stahiki zangu, kwa nimwambia ambao akinilipa mimi na
Nani zako hapa, labda msikilizaji anaweza kajiuliza nani zako ni zipi hizo?
Ni kama unavyoona ni nani tu hela ambazo nazowadai mimi.
Kama shilingi ngapi?
Hizo kuzitaja hapana, siwezi kuzitaja.
Ni nyingi sana.
Ninazodai.
Ni nyingi sana.
Ni nyingi ambazo ninazodai.
Lakini unadhani kukaa nje ya vita ndo kupambana kwenye vita? Kwa nini usiingie ndani ya vita huko huko na ukaenda kudai stahiki zako? Kukaa nyumbani hukuoni kama kutakushushia sifa na kiwango?
Hapana, kwa sababu ukiangalia toka kipindi kile cha nyuma, toka mwaka jana, mimi nimedai fresh tu, tena nimedai bila hata watu. Yaani nimevumilia mpaka msimu umeisha. Hata kama yeye mtangazaji huwezi kukaa ukavumilia hivi muda wote. Alafu nafika stadium na kutoingia wanafanywa hivi, afu nyie bado inakuwa vigumu. Hata ukienda kule inakuwa sio ungwana kwa.
Bado unaiona nafasi yako kwenye kikosi cha Yanga pamoja na usajili wote uliofanyika, Lamine Moro, Ali Sonso, Ali Ali na wengineo akina Mustafa ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho, huku uwepo wa Kevin Yondani ambaye ni senior.
Najiamini, ndio maana najiamini na najua mimi najiamini na najua kabisa mimi mwenyewe nina kitu fulani ambacho ninacho, kwa sababu nimekuta hiyo ni kama changamoto tu, kama nilivyoikuta mara ya kwanza nikati naingia Yanga, nikuta mabeki wazuri kuliko hao, kuta Cannavaro katika ubora wake, Usu, Kevin, walikuwa wengi tu watu wale mabeki ambao wanani, lakini nikakaa nikacheza, sababu ni kujiamini tu. Kuna kitu kingine ambacho kipo hapo zaidi ya changamoto tu basi. Najua kuna watu wamekuja hapo mabeki ndio, lakini changamoto lazima ipo iwepo. Lakini mtu ukijiamini unaweza kufanya kitu na uwezo unayo, unaweza ku
Lakini Andrew Vincent, imetumia njia gani mpaka dakika hii kwenye kudai stahiki zako? Ni hiyo tu ya kuto kuripoti kambini, ama tayari ushakutana na viongozi kuweza kuliongea hili, na so far mmefikia wapi? Kwa sababu tumeona ratiba ya CAF, Yanga amepangwa na Township Rollers ni tarehe 9, 10 ama 11, na ligi kuu ya soka Tanzania bara iko mbioni kwanza.
Bado nipo naongea nao, bado tupo tunanani kama hivyo, nafuatilia vitu vyangu, kaa taongea, naweza kufikia na mwafaka.
Unaongea ukiwa na meneja wako ama wakala wako, ama unaongea wewe kama wewe na uongozi wa Yanga?
Hapa naongea mimi kama mimi, kwa sababu mtu wangu mimi hayupo, kusafiri, kwa naongea mimi kama mimi, akirudi mambo yatakuwa vizuri, nitaongea naye zaidi.